Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni wajibu wetu sote kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukirimu neema nyingi, na moja ya neema hizo ni kuwa katika wakati kama huu tupo hapa kwa ajili ya jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wetu pia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi, yeye na ali zake na jamaa zake na watu wa nyumbani kwake na wapenzi wake mpaka siku ya malipo. Amma ba'du, ujumbe ninaoomba taufiki kwa Mwenyezi Mungu aniwafikishe, anwani yake: tuboreshe uhusiano wetu kati yetu na Mola wetu, na tuboreshe uhusiano wetu kati yetu na wanadamu wenzetu. Uislamu ni dini, na dini ili iwe dini lazima imjenge mwanadamu katika maisha yake ya kimwili na maisha yake ya kiroho. Vipi aishi duniani na vipi ataishi maisha baada ya maisha haya. Uhusiano kati yetu na Mola wetu na uhusiano kati yetu na wanadamu wenzetu, hayo ni mafunzo ya Uislamu. Hata kuna baadhi ya mafunzo Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda an-nas yuhibbaka an-nas. Hizi ni pande mbili. Ipe nyongo dunia, atakupenda Mwenyezi Mungu. Vipe nyongo vilivyo mbele za watu, watakupenda watu. Muislamu kumbe ana wajibu wa kutafuta kupendwa na Mungu na ana wajibu wa kutafuta kupendwa na wanadamu wenzake. Kwa hiyo ana wajibu wa kuboresha uhusiano kati yake na Mola wake aliyemuumba, na ana wajibu pia kuboresha uhusiano kati yake na wanadamu wenzake. Muislamu anavyotakiwa, atakiwa akusanye yote mawili. Awe na uhusiano mwema kati yake na Mola wake, kwa maana ya kwamba yale ambayo Mola wake amemuamrisha asigombane naye kwa kuyawacha, na yale ambayo Mola wake amemkataza asigombane naye kwa kuyatenda, ili aboreshe uhusiano kati yake na Mola wake. Muislamu anatakiwa aboreshe uhusiano kati yake na wanadamu wenzake. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelekeza uhusiano mzuri sana kati yako na mwanadamu mwenzako kwa kumtendea unalolipenda na kutokumtendea usilolipenda. Uislamu umemtaka Muislamu atengeneze uhusiano kati yake na Mola wake. Unaposwali swala tano, unaboresha uhusiano kati yako na Mola wako, kwa kuwa Allah amekuamrisha uswali. Unapofunga sunna, unapofunga faradhi, unapomtaja Mungu usiku, unaposoma nyiradi mbalimbali, unaposwali qalbia na qablia na baadia, yote hayo unatengeneza uhusiano kati yako na Mola wako. Kisha geuka upande wa pili kwa mwanadamu mwenzako, humdhulumu, humnyang'anyi haki yake, humnyimi amani. Je, unamtazama katika mtazamo wa wewe ni kama yeye? Unafanya hivyo? Ukifanya la upande mmoja halitakusaidia, na ukifanya la upande wa pili peke yake halitakusaidia.
Ila ukusanye yote mawili, uwe na uhusiano mwema kati yako na Mola wako aliyekuumba, na uwe na uhusiano mwema kati yako na wanadamu wenzako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeamuriwa sisi kumcha, lakini kumcha kwenyewe, ili uweze kumcha lazima katika kichwa chako umuone unaye muda wote. Ittaqillaha haithuma kunt, uone unaye muda wote, unaye. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na Mungu yupo pamoja nanyi popote muwapo. Kila ukitembea uone Mungu unaye. Ukimuona Mungu unaye, huwezi kumkhalifu. Unapomkhalifu kwa kutenda uliokatazwa au kwa kuacha ulioamrishwa, ni kile kitambo kinachopita cha kuona huko naye na Mungu yuko nawe. Na Muislamu atakiwa aamini hivyo, kiasi ambacho kwa mifano ya leo duniani hapa ni sawa na mtu aliyekwenda katika nyumba ya watu iliyofungwa kamera na akajua kwamba mwenyewe saizi kaziwasha zile kamera, atakuwa na adabu hata abaki peke yake, kwa sababu anajua mwenye nyumba sasa anantazama. Akitaka kunywa maji atakunywa kwa nidhamu, akikaa atakaa kwa nidhamu, kwa sababu mwenyewe mwenye nyumba pale hayupo sebuleni, lakini huko aliko amefungua kompyuta yake na anamuona kwenye kamera. Muislamu atakiwa awe hivyo. Muislamu atakiwa ajenge taswira kwamba Mungu mimi ananiona, Mungu yuko pamoja nami. Muislamu akijenga taswira hiyo atamwabudu Mungu sana. Ila akiteleza baada ya kumaliza ittaqillaha haithuma kunt, ambapo basi kwa ule udhaifu wako wa kibinadamu, wa atbi'i sayyi'ata alhasana, lifuatishie basi hilo baya ulilofanya kwa kufanya zuri, tamhuha, hilo zuri litalifuta hilo baya. Kaambiwa huyu mwanadamu Muislamu huyu amche Mungu popote alipo, ajenge taswira kuwa Mungu hajamuepuka, si usiku si mchana, hakuna hata sekunde. Lakini atateleza huyu, kwa sababu maumbile yake ni kukosea, hapatii kwa 100%. Anaambiwa ukiteleza basi wa atbi sayyi'ata alhasanata, lifuatishie lile baya ulilofanya kwa kufanya zuri, tamhuha, hilo zuri litalifuta lile baya. Kipande hiki wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha kina siri kubwa hichi kipande, kwa sababu kinaungwa mkono na hadithi nyingine kwamba huyu mwanadamu akitubia vizuri, Mwenyezi Mungu anawasahaulisha wale malaika wanaoandika mabaya, kisha Mwenyezi Mungu anavisahaulisha na viungo vyake, kwa sababu viungo hivi siku ya Kiyama vitashuhudilia ubaya wa mwanadamu aliyoufanya. Tujiulize mimi na wewe, ikiwa kweli tumerudi kwa Mungu na Mungu ametusamehe, na alama ya kutusamehe ni yeye kuwasahaulisha malaika, na alama ya kutusamehe ni kuvisahaulisha viungo vyetu tulioyafanya sisi zamani. Hebu tujiulize, mbona kiungo chetu cha akili kinakumbuka kwa kiwango cha mtu kujisifia maasi yaliyopita? Mbona Muislamu anaweza akakaa anaswali, anafanya ibada, anafanya kheri, yaliyopita yamepita, akishakuwa mtu mzima, mbona anajiburudisha kwa kutaja dhambi ambazo kazifanya zamani? Yaonekana lile hasana alilolifanya yeye halijawa zuri, ndio maana halijafuta lile baya. Kwa kuwa halijafuta lile baya, hajasahau chembe, anakumbuka dhambi zake kabla ya uhuru, baada ya uhuru, na mpaka leo anangojea kifo. Hayo ni maisha ya hatari, Mwenyezi Mungu atustiri nayo. Eneo hili la kwanza la uhusiano mwema kati yetu na Mola wetu tuliangalie sana. Je, Muislamu unaswali swala tano? Je, Muislamu swala tano ndani ya wakati? Je, Muislamu swala yenyewe unaoswali unaijua? Muislamu unahiji? Muislamu unakwenda umra?
Unatoa zaka? Unatoa haki ya watu ulioamrishwa na Mungu? Kwa sababu uhusiano wako kati yako na Mola wako hauwezi kuwa mwema kama mnagombana. Akikwambia fanya hufanyi, akikwambia wacha unafanya. Uhusiano hauko hivyo. Kawaida ya wanaoishi wawili kwa kila mmoja kuchunga uhusiano na mwenzake hawaudhiani, ndio kawaida. Geuka na upande wa pili, upande ambao kule kwenye hadithi kipande kile Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuita wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ishi na watu, kaa na watu kwa tabia nzuri. Hapo ni uhusiano kati yako na wanadamu wenzako. Eneo hili ni eneo hatarishi sana. Eneo la kwanza la kuharibu uhusiano kati yako na Mola wako ni eneo hatarishi pia, lakini eneo la pili ni hatarishi zaidi kuliko la kwanza, kwa sababu uhusiano kati yetu na Mola wetu tunapoteleza, tumeteleza kwa Mola ambaye ni Ghafur na ni Rahim. Tumeteleza kwa Mola ambaye anapenda kusamehe, mpaka yule ambaye anamwambia mwenzake Mungu hatokusamehe atatiwa motoni huyo. Namna Mungu anavyopenda kusamehe. Lakini eneo la pili ni la hatari sana. Tunaishi sisi kwa sisi tukiwa ni mabakhili wa thawabu. Siku ya Kiyama, yule uliyeharibu uhusiano kati yako na yeye, ukamdhulumu mali yake, ukamnyang'anya mke wake, ukamzini binti yake, ukaiba duka lake, ukamnyima mshahara wake, yule siku ya Kiyama hatokuwa na chembe ya msamaha, kwa sababu yeye mwenyewe zile thawabu anazihitaji ili zimsaidie kuvuka kwenda peponi.